Mtazamaji wa Kishamba TV, wakati bado tuko hapa viwanja vya Leaders kumwaga mwenzetu Noeli katika harakati zile za mwisho kwenda kumpumzisha katika makazi yake ya milele. Tuko hapa na wadau mbalimbali na hapa sasa hivi niko na Geoff Lea ambaye yeye pia ni mwanahabari kama mimi na yeye alivyo, lakini pia kama yule aliyetutangulia. Sisi wote ni wanahabari, nataka tujue mawili matatu kutoka kwa Geoff Lea. Anamjua vipi bwana Noel maarufu kama Zuchy, anamjua jua vipi? Mzee wangu, kwanza pole.
Asante, poleni na nyinyi pia, msiba wetu sote huu.
Msiba umekuja ni wa ghafla sana, wiki moja iliyopita nyuma, kama hesabu zangu haziko tofauti, tulikuwepo hapa hapa kwa mwanahabari wetu mkongwe Gardner G. Habash ambaye tumeshampumzisha, lakini leo tena na tumerudi tena hapa hapa, watu ni wale wale. Kwanza kwako wewe inakupa picha gani?
Ya kwanza, unajua watu huwa hawajai tu kwenye msiba for no good reason. Inaonyesha kwamba hawa wapendwa wetu sote, manake tunamuinclude hapo na kaka yetu Gardner, wote walikuwa watu wazuri, yani walikuwa ni watu wema, na sifa yao kubwa ni kwamba walikuwa watu wa watu. Unajua, kwa hivyo ni funzo kwetu kwamba the way ambavyo unaishi na watu ndivyo hivyo hivyo ambavyo watakusindikiza ule wakati utafika, kwa sababu ni ahadi itafika kwa kila mtu. Kwa hiyo it shows that. Na mimi binafsi ukiachilia mbali ile general perception tu kwamba Noel alikuwa mwanahabari, lakini mimi nilimjua Noel nadhani kama tungekuwa tunafanya labda tunafanya utafiti kabla ya watu wengi sana waliokusanyika hapa hawajamjua, labda ukiondoa familia yake ama wale wachache ambao wamekuwa naye. Mimi nimepata kumjua nadhani zaidi ya miaka 10 iliyopita, mwaka 2009, 2010, 11. Kwa hiyo unaweza ukapata picha kwamba nimemjua toka anaanza mwanzoni kabisa career yake kama mwanahabari kwa upande wa picha zamani sana, kabla hata haya mambo ya digital media hayajafikia hapa yalipokuwa. Na moja kati ya vitu ambavyo naweza nikasema ni kwamba sijawahi kumuona akinuna. Always alikuwa ni mtu ambaye anatabasamu usoni kwake. Unajua kuna watu wengine, kwa mfano mimi binafsi, kuniona mimi nimeweka sura ya mkazo ni swala la kawaida, hata kama sina huzuni, lakini hiyo ni kawaida yangu, which inaweza ukaimistake kwamba huyu mtu labda yeye hana furaha ama ana msongo wa mawazo, na ni jambo ambalo labda linaweza likakufanya uwe unapproachable. Yani kuna baadhi ya watu wanaweza wakawa wanagwaya hata kukukaribia kwa sababu hiyo, lakini Noel ni mtu ambaye alikuwa na tabasamu muda wote. So inaonyesha kwamba alikuwa ni mtu mzuri, always alikuwa mtu mwenye furaha. Kwa hivyo ni huzuni inahuzunisha, lakini ndio hivyo, ni ahadi kwa kila mtu. Pole sana kwa familia yake, marafiki zake, wanahabari wenzie, na Mwenyezi Mungu atawapa uvumilivu, na ninaamini kwamba atamwandalia makao kama tunavyoamini sisi Wakristo kwamba safari yetu ni ya kwenda mbinguni. Kwa hivyo let's hope kwamba Mwenyezi Mungu atamlaza mahali pema, na Wakristo tunasema Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.
Wakati mauti unamfika ni kwamba aliamka nyumbani, safari kwenda kwenye majukumu yake. Wewe kama mtu wake wa karibu, lakini pia unamfahamu Noel kwa muda mrefu sana, moment ipi ambayo Noel unaifahamu mkiwa wawili?
No, mimi si ni ngumu kutoa moment moja kwa sababu mimi nimejuana naye kitambo. Ninavyokuambia kwamba nimejuana naye kitambo, namaanisha yani wakati hata hatuja, manake unajua kwenye career yake kama mpiga picha alikuwa amepiga hatua sana kutoka kuwa mpiga picha wa kawaida kabisa, kuwa anamiliki studio maeneo ya Mwenge, mpaka amekuja kufikia hatua hii alivyofikia. Alikuwa ni mmoja kati ya wapiga picha wenye profile kubwa, unaweza kusema. Ndio maana umeona hapa wamefika watu wengi ambao kwa namna moja au nyingine wengi walikuwa wanajuana naye kwa kupitia kazi yake. Kwa hivyo siwezi kuchagua moment moja, lakini narudia tena maneno yangu. Mimi sijawahi kumuona Noel akiwa ana huzuni, akiwa ana furaha, akiwa hana furaha. Always yeye alikuwa anatabasamu usoni kwake, whether anapitia wakati mgumu, whether anapitia Msongo wa mawazo, kwa sababu hivi ni vitu vya kawaida kwa kila binadamu, hasa sisi vijana, lakini always alikuwa ni mtu positive, na hicho ni kitu ambacho nadhani tunaweza tukajifunza kwamba unapokuwa mtu positive, wakati mwingine hata jinsi ambavyo unakabili changamoto ambazo zinakukuta inakuwa ni kwa wepesi kuliko watu wengine ambao wanakabiliana na changamoto huku wamezikunjia sura, wamezingatia meno na wamezinunia, unaweza kusema. Kwa hivyo moment karibu zote ambazo mimi nilikuwa namuona Noel, one thing was for sure, alikuwa mtu mwenye furaha. Kwa hivyo na tunaweza kusema kwamba hiyo ni inspiration ambayo anaweza akawa ametuachia kwamba na sisi tuendelee kuwa watu positive kama ambavyo alikuwa yeye.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Shukrani.
Mtazamaji wa Kishamba TV, kama ulivyosikia, hayo ni maoni machache tu kuhusiana na mpendo wetu Noel, na kitu ambacho nilichojifunza ni kwamba ishi na watu vizuri, tumia opportunity ukiwa na hao watu. Mimi naitwa Morris kutoka hapa viwanja vya Leaders, bado tuko na safari ya kwenda kumpumzisha mpendo wetu Noel.